Hi, hi. Karibu kwenye episode nyingine ya Productivity Hacks, Productivity Hacks episode 3. Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti. So, hack ya leo is very simple. Inaitwa 2 minutes, the 2 minutes rule. So, inasema kwamba kama kazi yoyote ukiangalia unaweza kuifanya within or less than 2 minutes. Yaani unaweza kuifanya kwa dakika 2 au less than dakika 2. Ifanye. Usiweke pending. Yaani kama usiweke pending kwamba nataka nifanye ile kubwa, nikimaliza ndo nifanye hizi ndogo ndogo. Kama una kazi ambayo inaweza kuchukua dakika 2, let's say you have multiple things, umeandika to do list yako na vitu kama saba vya kufanya, lakini kuna vile ambavyo vinachukua dakika 2 mbili, labda nipigie simu fulani, niweke kitu sehemu fulani, ni send email, nifanye nini. Kama umeandika vitu vyako saba unavyotakiwa kufanya na unaona kuna vitu ambavyo vinaweza kuchukua less than 2 minutes, fanya hizo task. Unajua benefit yake kwenye afya ni nini? Kila unapo achieve, you're actually rewarding yourself, kwa sababu akili yako inakupa a chemical that makes you feel good, the dopamine, the achievement chemical. Na brain inapopata ile, it's like an award, ni kama ni nini, tuseme vile mtoto akifanya kitu kizuri unavyompa pipi, anakuwa excited. Ukimwambia kafanye na kile, ataenda kufanya kwa sababu anajua akimaliza kufanya utampa pipi nyingine. It's the same way when you do that, una trick ubongo wako. So kama una task nyingi, anza zile ambazo zinachukua muda mfupi sana, kwa sababu kila unapoimaliza, that excitement inaifanya akili yako, mwili wako una release, what do they say, vichochezi, hormones, dopamine. Ina release dopamine. Dopamine is a happy hormone. Your brain loves dopamine. Na inakuwa rewarded, so na yenyewe inataka kufanya zaidi, kufanya zaidi, kufanya zaidi. So unakuta mwisho wa siku hata ukija kuja kufanya ile task kubwa, unaweza kuifanya kwa wepesi zaidi kwa sababu akili imeshachangamka. Hii inakusaidia lini? Hii inakusaidia zile siku ambazo umeingia ofisini, hujisikii kufanya kazi, kwa sababu those days are there. Hujisikii kufanya kazi, hujisikii kuongea na mtu. Hiyo inakusaidia kwenye hizo siku. Siku umeingia dukani kwako, hujisikii kupanga duka. Siku umeamka asubuhi, wewe ni mama wa nyumbani, hujisikii kufanya chochote, lakini kuna majukumu. So what do you do? Anza na zile task ambazo ni ndogo ndogo, kwa sababu every time you finish them, una reward akili yako with a good dopamine. Na ile dopamine inafanya ubongo wako utake kufanya kingine, kingine, kingine. Mwisho wa siku unakuta your mood imesha change, umeshakuwa happy and you're already doing the rest of your day vizuri. See you in the next one. Remember to subscribe. Dr. Rafiki Africa. Bye.